Aliyekuwa seneta wa Kirinyaga marehemu Daniel Karaba amekumbukwa kama mfano bora katika utendakazi wake kama mwalimu na kiongozi wa kaunti ya Kirinyaga. Katika hafla ya mazishi iliyowaleta pamoja viongozi akiwemo Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, Karaba alitajwa kama kiongozi aliyesimamia ukweli na kuwasaidia wote waliotafuta usaidizi kwake. Gatete Njoroge na taarifa hiyo.
Uwanja wa shule ya msingi ya Jega, Kirinyaga Central ilifurika. Mamia walifika kutoa yao za mwisho kwa aliyekuwa seneta na mwalimu wao Daniel Karaba. Viongozi hawakuachwa nyuma, kiongozwa na Rais Kenyatta. Familia ya Karaba ikitaja kifo chake kama pigo kubwa.
You love to travel, and because of you, I grew to love it too. I enjoyed traveling with you. Each trip, a lesson in geography, where you were eager to impart knowledge. Your curiosity for the world became mine, and it's a part of you that I will always carry. You never met anyone whom you could not have a chat with, regardless of their status.
Karaba alianza kazi ya ualimu mwaka 1971 hata kabla ya kujiunga na chuo kikuu. Kwa zaidi ya miaka 30 alifanya kazi ya ualimu na kupanda cheo kuwa mwalimu mkuu katika baadhi ya shule bora humu nchini. Wakati mmoja akichaguliwa kuwa mwenyekiti wa walimu wakuu kote nchini. Kutoka ualimu alijitosa katika siasa na kuchaguliwa mbunge wa Kirinyaga Central mwaka 2002. Mwaka 2013 alichaguliwa seneta wa kwanza wa Kirinyaga. Hata baada ya kukosa kurejea seneti mwaka 2022, Karaba aliendelea kuzungumzia masuala muhimu ya kitaifa.
Mimi nilikuwa mmoja wa wanafunzi ambao walianza shule ya Kandieri tukiwa wachache sana, mimi nilikuwa wa kwanza, na kiongozi wa kwanza ambaye alikuwa kuja akatujengea darasa, kwa sababu tulianzia kwa workshop, alikuwa huyu kiongozi ambaye amelala hapa.
Ametumikia nchi hii as a selfless servant of the people, sio mwanasiasa wa anajitaga ateti, eh? Alikuwa kiongozi.
Karaba amemwacha mjane, wana watano na wajukuu wanane. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.
Serikali.